Kwa majina naitwa Emmanuel John Mabilika, ni mkazi wa Kawe, lakini ni mwenyeji wa Shinyanga Manispaa na ni mzaliwa wa Shinyanga Manispaa pia vile vile. Najulikana kwa jina la Maby. Yes, kwenye safari yangu ya muziki sikuanza na kuimba tu, nilitokea kwenye kurap. Nakumbuka nimeanza kuingia studio rasmi ilikuwa ni mwaka 2010, mwaka 2015 I think. Nikawa nimepata mtu wa kunisupport, ndo akawa amenileta mjini Dar es Salaam kwa ajili ya kufanya harakati za muziki. Lakini end of the day tukawa yani akawa ameshindwa kutukea, maana alikuwa ametuleta watu wengi kidogo. Kwa hiyo nikawa nimeanza kujitegemea mwenyewe.
Oh, yeah. Ama kweli kimfacho mtu ni chake, sikudhani kama itatokea kufa kwa mdomo kitawanyikacho ni mate, na shida zinaga mazoea.
Kwa hiyo nikawa nimeendelea, kwa sababu mimi pia naweza pia kufanya kazi nyingine tofauti za kijamii. Kwa hiyo mimi najihusisha pia na ukinyozi.
Saya nini eti mikujitia ubabe na kujikaza kuna teketea, hata mwamba ngoma ngozi huvutiaga kwake.
Kwa hiyo pia nikaenda kutafuta sehemu ambayo kuna saluni, nikaomba ajira. So nikawa nimepata hapo kwa muda huo, na kipindi hiko ninafanya hayo yote tulikuwa tumepangiwa chumba, lakini kodi ikawa imeisha.
Kwa penzi lako mi siwezi share, mla cha uchungu tamu wakosi. Sasa mbona kama mina mikosi, kama ipo ipo kuna haja kufosi.
Kwa hiyo mimi niliomba nafasi niwe nalala mule saluni.
Hakuna haja kufosi, na ngoma ivumayo huwa haichelewi kupasuka. Hilo we unasahau, na imani ninayo ya kuwa we utanikumbuka, na japo unanidharau, na ngoma ivumayo huwa haichelewi kupasuka. Hilo we unasahau, na imani ninayo ya kuwa we utanikumbuka, na japo unanidharau, sio wangu, sio wangu, yeah, sio wangu, hata nitafanya nini au kona mimi tu, sio wangu, sio wangu, yeah, sio wangu, hata nitafanya nini au kona mimi tu, yeah.
Kwa hiyo changamoto ambazo nilikuwa nakutana nazo ni kwamba nilikuwa ninalala saluni, sina sehemu ya kujisikiza popote, huku nikiwaza nafika vipi kwenye safari yangu ya muziki. Nikawa kipindi ninalala saluni huku bado nadunduliza pesa nafanya muziki. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza nikawa nimetafuta pesa, nikawa nimemtafuta Bro Rama Fish Club pale, nikawa nimefanya naye ngoma ya kwanza kabisa. Nafika Dar es Salaam nimefanya naye ngoma ya kwanza Rama. Napokuwa na play muziki naimba huku nikipiga gitaa, kuna feelings ambazo zinakuja ambazo nahisi kabisa kwamba sijawahi labda kupata matatizo na nini. Kwa hiyo unanifariji kulingana na maisha pia ambayo unaishi.
Hey, yeah. Leo uthamani wangu hauonekani, asao nifungulie langu nitoke nani, mana ulianza kama utani, naona hali imekoma, nilijiwekea nadhili, sitokudhihaki kwa tamaa za mwili, nikazishinda ulinipa kitendawili, jibu umeficha, mimi nilikusitili, ukusitilikana, kumbe ulifanya siri, ukanificha nikashindwa kukukabili. Kwa nini wangapi wamepita na leo siko nao, ujana chama kapi, wengine tisa na wengine kibao. Ni wangapi wamepita na leo siko nao, ujana chama kapi, wengine tisa na wengine kibao. Ni hao, ni hao wanakupagawisha, hao ni hao, chunga usijisahau, hao ni hao. We ni mnywa maji kwa mkono mmoja na kiu haikuishi. Umenishushia CV, niko hai, umenipatia mrithi. Maana unaniona zoba zoba kabisa, sikutishi. Mimi najua hao ni hao, hawana kupagawisha, hao ni hao, chunga usijisahau, ni hao wanakupagawisha, hao ni hao, chunga usijisahau,
Muziki una muhimu sana kwenye maisha ya binadamu, especially kwenye kumtoa mtu stress, kumfariji pale anapokuwa na msongamano wa mawazo, na pia ni burudani kwenye maisha tu ya kawaida.
ni hao, chunga usijisahau.